Alama Media.
Nyumba ya muziki. Hujambo mpenzi mtazamaji wa Alama Media, jina langu naitwa Prince Nandonde. Karibu tena katika kipindi cha Nyumba ya Muziki. Katika Nyumba ya Muziki leo tumepata ugeni kutoka nchini Zambia, katikati mwa nchi ya Zambia. Kulia kwangu unayemuona ni producer wa muziki, lakini kushoto kwangu unayemuona huyu ni artist, ni mwimbaji wa muziki. Kwa nini nimewaleta hapa studio? Tutakwenda kuona muda sio mrefu. Yes, Mister, you're most welcome in Alama Media Tanzania.
Thank you very much.
What is your name?
My name is Mr. Paul.
Mr. Paul, You're most welcome in Alama Media Studio.
Yes. Thank you very much.
And you too, my dear friend, you are most welcome.
Thank you very much, sir.
Your name, please?
My name is Humble G.
Humble G.
Yes, Humble G.
Are you a musician?
Of course.
For real?
For real.
Oh, wow. Na mpenzi mtazamaji, kama nilivyokwisha kukutanguliza pale awali kwamba ninao hawa watu wawili mbele yangu, wote wawili wanafanya muziki lakini katika namna tofauti. Muziki hauwezi kukamilika kama hakuna anayeuandaa, lakini muziki huo huo ili ukamilike zaidi lazima tuwepo na mtu ambaye anauimba. Sasa kwa nini niliamua kuwakutanisha hao wawili? Huu ni kama ugomvi, ndugu mtazamaji. Nataka leo tugombane hapa studio katika hoja. Hoja ya kwanza kabisa, juzi kama utakumbuka, katika kipindi chetu tulikuwa na moja kati ya nguli wa muziki kutoka kule Zambia, lakini kuna mambo alikuwa anashare na sisi hapa studio, nikapata maoni mengi kweli kweli. Wengine walikuja mpaka WhatsApp kuja kuuliza hii inakuwaje na nini, wakataka kwa nini tusimlete producer ambaye anaweza pia akatusaidia kuliweka sawa jambo hili. Naam, do you know how to speak Swahili?
I don't really know, but I just try.
You can try.
Yeah, I can just try.
All right. And you too, my friend?
I personally, I know how to speak Swahili.
You know?
Yes.
Oh, wow. Ndugu mtazamaji, huyu Kiswahili anasema anakijua jua kidogo, lakini huyu bwana Kiswahili ni mtihani, lakini ni matumaini yangu kwamba atajaribu. Sisi tunapenda kuzungumza Kiswahili. Mama yetu Samia Suluhu Hassan ametufundisha Kiswahili, amekuwa balozi mzuri wa Kiswahili. Okay, nataka kujua wewe ni nani katika muziki kule Zambia? Who are you in musician in Zambia?
Actually, I'm a producer.
Producer.
Yeah, and I also sing.
Ni producer unayeweza pia kuimba.
Yeah.
Una muda gani katika eneo la muziki?
About 8 years.
Katika muziki unaouimba, unaimba muziki aina gani?
Oh, I sing pop music and Afro pop.
Afro pop and pop music.
Yeah.
Aha. Wow. Umetueleza kwa kiasi fulani unajua Kiswahili.
Yes, hapo najua.
Unajua kidogo.
Yes.
Kwa kiasi kidogo unachojua leo tusaidie hapa studio.
Okay.
Huyu ni producer kama ulivyomsikia, lakini kwa bahati pia anajua kuimba muziki. Kwa hiyo hii inaturahisishia sisi kuona ni kwa jinsi gani anachokifanya anakielewa.
Ndio.
Maana wako watu wanaimba, wanafanya muziki, they producing a music, lakini hawajui kuimba muziki.
Hapo.
Sasa kwa upande wako wewe, career yako ya muziki ilianza mwaka gani?
That was the 2019.
2019.
Yes, 2019, yes. Ndipo nilipoanza masuala ya recording. So I started my music in 2019 and that's the year that I discovered that naweza nikafanya muziki in terms of recording music. Because nilielewa kwamba I can do music when I mean I discovered my talent when it was in almost 2012, but I was not officially knowing that it is my talent. But by the days goes on, and that was in 2019, that's when now I linked up with Mr. Paul's family, because at their family wote ni maproducer. Yes, ana kaka yake ana mdogo wake and yuko yeye Mr. Paul. So they accompanied me because nilikuwa sina mtu wa kunipush and hata wa kunidirect kwamba hapa tunaimba hivi, tunafanya hivi. So by the time I linked up with Mr. Paul's family, which is Kaonga's family, I thank God that they granted me the permission to be doing music there for free.
Just because they knew that I was with the passion. Yeah. So they supported me. Up to now, I'm still with them. You see? So ndio hivyo.
Ndugu mtazamaji, Rafiki yetu hapa anasema amepata bahati ya kujiunga na familia ya producer, na huyu producer sio yeye tu, yaani huu ni ukoo wa maproducer, yaani ndugu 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 wote wanafanya muziki, ni waandaaji wa muziki. Kwa hiyo familia hii imemkaribisha kaka hapa katika kuhakikisha anafanikiwa kwenye muziki wake, na kitu ambacho kimenifurahisha zaidi ni kwamba wameweka ahadi na wameweka nguvu ya kumsaidia afanye muziki bure bila gharama yoyote.
That's it.
Producer,
Yes.
umemsikia kwa kiasi fulani namna ambavyo ameeleza ndugu kwamba mmeamua nyinyi kulibeba jukumu la kuhakikisha anakuwa star mkubwa kutoka kule Zambia, na hii mmeamua kuifanya bure kabisa. Kwa nini mliona msimtoze gharama yoyote na badala yake mlifanye jambo hili likiwa halina gharama kabisa? Do you understand what I'm talking about?
Yeah, but some of the words are
Okay, I can try to maybe like help him in terms of translating.
Yes, You can, no problem.
Okay. So here the question is going like this, that what did you see in me? Like, why did you decided to even encourage me, like to help me?
To help
Yes, with your entire family.
Okay, so in this guy we saw there is talent. Yeah, and they can do it. So that's why we actually take the step of helping the guy. Yeah.
Anasema kwamba waligundua kwamba mtu huyu ana kipaji kikubwa na kwa sababu hiyo wakachukua jukumu la kuhakikisha wanamsaidia kwa sababu ana kitu huyu bwana. Kwa hiyo baada ya kutambua kwamba mtu huyu ana kitu, ndio mkaamua kuwekeza nguvu kubwa.
Yes.
Na mpaka sasa mmerekodi nyimbo ngapi? It's how many songs which you have already recorded to himself?
Actually, many songs, but I cannot count them.
Ni nyingi na huwezi kuhesabu.
Yeah, those which is out already and which we have in the studio.
Unfinished project.
Because we are promoting, we are actually doing the promotion right now.
Oh.
So the secret here is not the number of the song that he has produced for me. The secret is the number of the songs that I've released. So it will be better if maybe we can tell you the number of the songs that I've released. Yes, there are only three songs. There is Head Sign, Wimukalifya, and Fika Change.
Oh.
Only three songs. So since 2019 up to now, we have only managed to release three songs. Why? It's because of planning. Because there is no way a person can be releasing songs without plan. At the end of the day, you end up kusikiliza tu, mnasikiliza nyi wenyewe, which is not a very good thing. So the guy has produced me many songs. There are so many songs there, but we can't release those songs. Why? Because of plan.
Ndugu mtazamaji wa Alama Media, kupitia kipindi hiki cha Nyumba ya Muziki, anasema ametoa nyimbo tatu mpaka sasa, isipokuwa katika hizo nyimbo tatu hawezi kuhesabu nyimbo alizonazo au anazozifanya, anahesabu nyimbo zinazoendelea kutoka, kwa sababu akisema atoe tu nyimbo ambazo hazina sababu yoyote ya msingi ni kama anapata hasara. Na hii, ndugu mtazamaji, ni kweli kabisa. Aise, sasa mimi sielewi kama kweli huyu bwana ana kipaji kiasi cha kuweza kupewa udhamini mkubwa kutoka kwa lebo ya producer au vinginevyo. Kwa nini tusimsikie? Kwa nini tusimsikie? Hebu hata tuprove ni kweli au sio kweli. Hebu shusha kitu kwanza.
Okay. Japo nina mafua, but I will try to give you some.
Haina shida. Yaani mziki ni mziki tu.
Okay.
Mziki kila namna unavyoutoa, ukiutoa katika hali ya mafua unakuwa na ladha yake, na ukiutoa nje ya mafua unakuwa na ladha yake. Lete vitu.
So, running every time when you see me, that's a hit sign, giving bad reasons every day. I don't know when you go change, give you everything you want, still you no change. I don't know, I don't know. This is the song that the hit sign. Unfortunately, I can't do it the whole song because of I'm not feeling well, as you can feel me. So I've just given you the short, and you can stream it on YouTube by searching Humble G NTI Head Sign. The song is there.
And the song, I have even released the video, so you can able to watch and listen.
Naam. Mziki bwana unajua. Na kama mlivyosikia ana mafua lakini amefanya kitu kikubwa sana, na anasema kwamba hawezi kuimba sana iwe wimbo huu au nyimbo zingine kwa sababu hajisikii vizuri. Inawezekana kwa namna moja ama nyingine, hata wewe ni shahidi kwamba hayuko sawa sawa. Ukiangalia sauti yake, namna anavyozungumza, kuna namna fulani anapata changamoto kutokana na hali ya mafua. Nafikiri ana changamoto ya bronchitis, chest bronchitis.
Yes.
Nafikiri ana shida hiyo huyu. Basi ndugu mtazamaji, tumeona kwamba ana uwezo wa kufanya muziki, lakini pia ameaddress au ameelekeza namna gani unaweza kumpata kupitia YouTube channel na ukaweza kusub pale na kuweza kupata taarifa zake nyingi, notifications na nini, ukaweza kufuatilia zaidi muziki anaofanya, kwa sababu si tu audio bali hata videos anazo. Naam, congratulations so much, Mister.
Thank you.
Congratulations so much.
Thank you very much.
You did well to himself. This is a very great thing. We can also even a copy in Tanzania that ukiamua kumsaidia mtu unaweza ukamsaidia.
Yes.
Sisi hili tumepata kitu cha kujifunza. We got a thing to learn it out from you. Thank you very much. Nataka kujua sasa, juzi tulifanya interview hapa na we have did a interview here na mtu mmoja akasema kwamba Zambia kuna changamoto kubwa anayopitia, na changamoto hii, ndugu mtazamaji, ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni kile kitendo cha producer kujichukulia mamlaka. Yaani nyimbo anajua kabisa hii nyimbo sio ya kwake, amepewa kazi tu ya kuifanya, alafu producer anaichukua ile nyimbo anaiingiza YouTube moja kwa moja bila kupata idhini ya mmiliki wa ile nyimbo. Na kwa sababu hii hawa wanamuziki wa Zambia wanapitia changamoto sana kupitia namna ambavyo maproducer wanawafanyia. Sasa kwa kuwa leo producer ninaye hapa studio, nataka atueleze ili jambo limekaaje. Producer, what the truth from this story?
Yes. Actually, I cannot upload the song which is we have not agreed with an artist. So for me to upload that song, I have to agree with an artist.
But the artist told me here in studio that most of producers in Zambia, they're doing this without any permission from himself. What? How? How you tell me this time that you can't do this until you get the permission from the artist? Why?
Maybe I can add on something if you won't mind.
You can add this, no problem. Come on.
First of all, this question was to my producer here, but I've just jumped on, so I'm sorry for that.
No problem.
Okay, according to what I know, kwa kitu nachokijua, as he has said, it is the agreement between two people. But just because we all know that abantu, I mean people, watu huwa wanasahau where they are coming from. So it can be the matter of forgetting where they are coming from. Because in the solitude times, they can follow the producer to say, "Producer, you have got the big," because we all know that producers, at the most of the time, they have got big connection. Because I personally, I know that because I've been close, I've been too much close to my producer.
For a long time.
So they have got some connections that I personally, I don't have. So a lot of artists there, and I've been witnessing, because most of the time I spend my time in his studio, sitting there. So I've been witnessing my fellow artists. They can follow the producer to say, "Producer, I want you to help me at least to push the numbers of the views. How are we going to do that when you have a small YouTube channel?" So they use producers' accounts, you see, so that at least they can be well known. You see? So at the same time, those people are the same people who are forgetting when their status changes. You see? From unknown artist to well-known artist, they change. You see, they change their mind and say, "Producer, you are the one with the problem. How can you upload my song on YouTube?" But why can't they follow the producer and tell that producer to delete the song if they've seen the problem? Because where there is a problem, you're supposed to sort out and not to add on a problem. I'm trying to say, kama unataka kusolve problem, you don't have to go there and add on problem. You're supposed to solve the problem. So the shortest way here is to follow the producer and tell the producer, "Producer, okay, quite okay, yes, you have uploaded my song on your YouTube channel. And I was not aware, meaning I didn't know.
So can you please delete the song? And instead of publishing the bad news, because as you are publishing, you are not solving, you are adding on problem, you see? So me, I don't see the problem of my fellow artists start telling people about what is in the music industry, because music industry is a secret. We're supposed to make it as a secret.
Yeah,
People are supposed to just listening to our vibes, not to know what is happening there. That's why it is called the industry, because it is like indoor. Things are happening indoor. So if someone has been like offended you, I'm talking to my fellow artist. If a producer have offended you, I might not know. Maybe it might be you, you are the one who followed the producer. But if you see the problem with the producer, maybe I reached upload the song. I'm talking to each and everyone, even people from Zambia there, to say, nga walimwene problem, maybe producer reached upload the song. You can just follow that producer to say, "I've seen my song on your YouTube channel. Kindly delete it." So that you do what? You upload it again.
Okay. Anachojaribu kusema ndugu mwanamuziki ni kwamba hakuna producer anaye-upload hizo nyimbo pasipokuwa na makubaliano, na makubaliano haya yanafanyika mapema kabla huyu mwanamuziki hajajua hatima yake, bado hajawa star mkubwa. Lakini anapokuwa anaanza kuchipua na kuwa star mkubwa, shida inaanzia hapo kwamba anaanza kusahau kwamba alikubaliana na producer aweze kumkuza yeye na akaunti yake, na mwisho wa siku basi atakuja kumshukuru kwa namna hiyo hiyo. Lakini changamoto inakuja, wanasahau pale wanapokuwa wamekuwa wakubwa, na wanaposahau wanaanza kuleta malalamiko na lawama. Ushauri wake, mambo haya yabaki kama siri, kwa sababu hakuna haja yoyote ya kuyatoa mambo ya ndani na kuyapeleka nje. Wanaosikiliza muziki wanapaswa kuwa wateja tu wa kusikiliza muziki, lakini wao wanapaswa kuyajua mambo ya ndani na si kulaumu kwa au wapendwa wanamuziki wenzie, kulaumu maproducer, kwa sababu kimsingi wanasaidiana katika kuunda jukwaa moja. Kwa nini wagombanie fito?
Yes.
Ndicho anachojaribu kusema ndugu mtazamaji. Kwa hiyo hapa Nyumba ya Muziki pana mambo yake bwana, watu wanafichua mambo ambayo yamefichwa huko jikoni, lakini wanayaleta kwa namna ya tofauti sana. Nikushukuru sana ndugu mtazamaji, kadri unavyoendelea kusikiliza kipindi hiki, najua unazidi kuhabarika na kujifunza zaidi. Haya ni mambo makubwa ambayo hatuwezi kuyajua isipokuwa hapa Nyumba ya Muziki Alama Media. Acha nirudi kwa producer, kuna jambo kwa producer. Producer, Hebu wewe sasa unieleze, hebu waeleze watazamaji.
Yes.
Kwanza kabisa ofisi yako ya kurekodi music iko wapi kule nchini Zambia?
Okay, my office is in Kasama.
Kasama.
Yeah. But we have another studio here, which is just here.
Okay, around.
Yeah, around. And they can just contact us. We just left the number there.
Okay.
If they want to visit us.
Tell them.
Yeah, and my contact is 0771 342 540. That's my number, and it's on WhatsApp. You can just contact me there. You can talk more.
You can start with the +260, please.
Yeah.
When you call, or you have to use this number out in Zambia. You have to use this. You have to start with the +260.
The code, yeah, the code number.
Yes.
Yeah.
Okay? Ehe. Naam, sasa wewe producer, unapopitia changamoto kama hizi, una kitu gani cha kuwaambia au kitu cha kuwashauri according to this circumstance? Do you have anything to advise your musician that how can them do this in other way?
Okay.
And not this kind of this plotting here in studio. Can you tell us? Waambie kwamba yani wana haya mambo anayopitia sasa, haya mambo anayopitia yeye ana lipi la kuwashauri, kwa sababu inasemekana kwamba ni kama kuna jambo ambalo si la kweli, lakini tutaendelea kuchokonoa mpaka tupate huu ukweli, ndugu mtazamaji.
Okay.
Naam, sekunde 30, 30 seconds please.
Okay. The only advice that I can give them is that, okay, let me just express myself in Bemba. Yeah, in my language.
Okay.
Yeah. Before I go to your question, yeah, there is these people, the same artist, They can come to me and complain to say that, "Mr. Paul, I've released the song, but you've not uploaded that song." There's those people. But again, here I'm hearing that you are saying what you are saying that there is producers who are uploading songs without permission. So I really don't know about that. But what I've noticed here is that some of artists, they don't have
They don't appreciate.
Yeah, they just don't have, they don't appreciate Yeah.
Faith.
Because
Tabatasha bena ama artist, efyo tuta ama producers, tulabachitila fyonse ifyo balefwaya. Chaisa mu studio, mwabomba umulimo onse wapwa, but at the end they will not appreciate. Yeah, bena balakubifya fye, balachita shani. So what I can just advise you people, just be organized with, I mean, just
Ndugu mtazamaji, anatamani kuongea Kiswahili lakini kinamtaabisha kweli kweli, na hatukuweka maji hapa studio, kumradhi.
Kulingana
Lakini anachojaribu kusema ni kwamba anawataka au wanamuziki wanapoona kuna tatizo lolote waje wazungumze naye yeye mwenyewe mapema kabla ya kwenda kujitokeza kwenye social media au vyombo mbalimbali vya habari. Hii italeta tija zaidi kuliko kuamua tu kusema sema, kwa sababu wakati mwingine inawezekana wanaghafilika kwa namna moja ama nyingine, miadi waliowekeana na vitu kama hivyo, na mwisho wa siku inaharibu. Na kwa sababu hii nina swali moja tu la nyongeza ambalo lingeweza kumaliza huu mjadala na hatimaye tuendelee na mambo mengine. Zambia, artist ambaye ana ukubwa kidogo, mbona unacheka wala?
Okay.
Ndugu mtazamaji, kuna mambo hapa yanakuja. Mtu ambaye anafanya muziki kwa namna fulani aliyokuwa kwa hapa Tanzania, tumchukulie kama let's say Jay Melody kwa mfano. Najua unajua juu ya habari kama Jay Melody.
Nampata.
Yeah. Na kwa level ile anapoitwa kule kule Zambia, gharama yake ni kama kiasi gani kwa show moja?
Siwezi kuingia sana personal issues, but according to what I know, because it is published, ishawekwa hadharani. Sisi msanii wetu kuna kama msanii Yo Maps ambaye ndo ni well to do artist in Zambia there.
mkubwa,
Yupo one of the well to do artist. Yes, ni msanii ambaye anafanya vizuri kwenye sanaa.
ni kama Diamond Platnumz.
Of course, yes. Japo wapo na wengine, ila I'm trying to say he's one of the well to do artists in Zambia. Yes. It was published to say yeye anapiga 30 pin, which is 30,000.
30 pin.
Yeah, 30 pin.
Yeah, 30,000.
Milioni 3.
Hiyo ndo milioni 3 kwa shilingi Yes, hiyo ndo kwa show.
ya Tanzania.
Kwa ndo hivyo tu, artist wetu kuwa Zambia, well to do artist ndo hiyo yani bei kwenye show. So hatuelewi upande wa huku Tanzania sijui ipoje.
Huku mambo ni makubwa sana. Huku mambo ni makubwa kweli kweli, watu wanakula bata huku sio kawaida. Ukiwa mwanamuziki Tanzania, we basi tena mambo yanakuwa rahisi tu, na ndio maana unaona muziki wa Tanzania una ushindani mkubwa. Unaona wanamuziki wengi wa Tanzania wanafanya mambo makubwa, sio utani yaani ukiona anatembelea Range kweli Range.
Sasa hapo na sisi tunaweza tukapenda ku add on something kwenye upande wa marketing place. Kwa mfano, ni ushauri gani ambao mnaweza mkawapa wasanii ambao wako boda hapa kulingana na marketing place ya Zambia, kwa sababu music industry kama inavyoonekana ya Zambia na Tanzania ni kitu tofauti? Yes. Alafu
Sisi tunachoweza kuwashauri, kitu cha kwanza unatakiwa kuwa wafuatiliaji wa industry ya muziki wa Tanzania.
ndio,
Kufuatilia maana yake ni kuchimba mambo, na watakapochimba watapata kujifunza muziki wa Tanzania unafanyikaje. Uwanja huu kwa sasa hautoshi kueleza kila jambo, ila ukijipa muda wa kufanya research, ndugu mwanamuziki wa kule Zambia, utaweza kujifunza mambo makubwa kutoka hapa Tanzania, na ndicho tunachokitaka, tuweze kujifunza kutoka huku na huku. Hapa tumekuwa tukisikia sana mara nyingi wakizungumzia mziki wa Nigeria, Nigeria na Nigeria, Tanzania, Nigeria, Tanzania. Hawa watu wana battle, sio kwamba ni utani, lakini pia tunataka kuona tunaingia kwenye second battle ya Zambia na Tanzania, tuone mziki huu tunashindanaje.
Sijui tumeelewana vizuri.
Very much fine.
Sijui tumeelewana vizuri, eh?
Ndio.
Yeah, kwa hiyo kwa kufanya utafiti inatosha kabisa kujifunza mambo mengi na hii ikaleta tija na ikainua mziki wa Zambia pia. Tumeelewana sawa sawa?
Ndio, tumeelewana.
Naam, mimi naomba tukutane wakati mwingine kwa sababu ya kujadili zaidi. Hapa ni nyumbani kwenu. Kutoka kule kuja hapa sio mbali sana. Inaweza kukuchukua kama masaa 8 tu, utakuwa umeshawasili katika mji huu na tukafanya interview na mambo yakaenda vizuri. Ulikuwa nami Prince Boniface Nandonde kutoka hapa nyumba ya muziki Alama Media. Usisahau kutembelea kwenye channel YouTube zetu, kwenye mitandao mingine kama Instagram, Facebook kwa jina la Alama Media. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Asante, bye bye.
Nyumba ya muziki.